Kwa majina naitwa Mohamed Ramadhani Msofe, mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Ilala. Ninachoweza kuzungumza moja, kwanza ni kumshukuru mama kwa kazi nzuri ambazo anafanya, kwa jinsi anavyoendelea kusimamia miradi mikubwa, mmoja wapo ukiwa huu wa mwendokasi, lakini miradi mingine mbalimbali. Mambo ambayo anafanya mama yote tunayaona kama wazazi, tunaona jinsi gani mashule yanajengwa, tunaona jinsi gani hospitali, vituo vya afya vinajengwa. Kiuhalisia kazi kubwa sisi kama wazazi ni kuendelea kumsapoti na kumwombea mama ili Mungu ampe afya njema, aendelee kumpa hekima na busara, aendelee kutusimamia vizuri Watanzania. Kwa hiyo ndio kubwa ambalo naweza kuzungumza, lakini kikubwa, wito wangu mkubwa kwa Watanzania ni kusimamia hii miundombinu, kwa sababu ni gharama kubwa inatumika kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hii. Basi tukashiriki kusaidia kuitunza ili ikaweze kuwa manufaa kwetu sisi na vizazi vyetu vijavyo.
Na una lipi la kuzungumza sasa kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na utekelezaji huu wa ilani?
Kikubwa ambacho naweza nikaongea kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, moja ni kuendelea kumsapoti mama, kuendelea kumpa moyo, lakini niseme tu kwamba kwa kazi za baba ambazo anafanya mama, niwaombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi tuweze kuhakikisha kusimama kwa ajili ya mama mwaka 2025 ili fomu ikawe moja, mama akaendelee kupiga miaka mingine mitano, akaendelea kutufanyia mambo mazuri kama Watanzania.